Zangu ilivyo. Ni nani kati yetu hapa ambaye amewahi kumwona Mungu? Hatujamuona Mungu, lakini tunaamini kwamba Mungu yupo. Ni nani kati yetu hapa ambaye labda alisha kwenda mbinguni na akarudi hapa na tuhadithie mambo ya mbinguni, uzuri wa mbinguni? Hakuna, lakini tunaamini kabisa kwamba mbingu ipo na kule hakuna mahangaiko. Abrahamu tumesikia yeye kama mfano. Abrahamu anaambiwa atoke katika mji yake ya Harani aende Kanaani. Fikiria, unawaacha wapendwa wako mahali ambapo umekulia, unaambiwa ondoka, nenda sehemu nyingine, sehemu nyingine kabisa. Sio jambo rahisi, lakini Abrahamu alifanya hivyo kutokana na ile imani aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi. Alafu pia hata Mwenyezi alishamwambia kwamba atamuongezea uzao, atakuwa taifa kubwa. Lakini cha kushangaza, anaambiwa kwamba amtoe mwanaye wa pekee Isaka. Sasa atakuwaje taifa kubwa wakati huyu mtoto ambaye ameshampata mnamwambia kwamba nikamtoe sadaka? Sasa itakuwaje? Lakini Abrahamu hakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo alienda mlimani kwa ajili ya kumtoa sadaka yule mwana wake. Yeye aliamini katika Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameshamwambia kwamba atakuwa na uzao, atakuwa taifa kubwa. Kwa hiyo kwamba kumtolea mwanaye sadaka hii akumletea hofu. Alikuwa na imani kubwa sana. Ndugu zangu, Abrahamu ni baba yetu wa imani na ambaye tunapaswa kumfuata, yaani kujikabidhi moja kwa moja kwa Mungu na bila kuwa na wasiwasi, moja kwa moja bila kuwa na hofu yoyote, tukijua kwamba Mwenyezi ndiye anayeweza yote na kwa Mwenyezi hakuna kinachoshindikana. Na hivyo basi katika maisha yetu tuyakabidhi yote kwa Mwenyezi, hata changamoto tunazokuwa nazo, ona kwamba kuna ambaye mwenye uwezo wote, kuna ambaye hakuna kinachomshinda, na huyo nikimwamini na nikiweka matumaini yake kwake, nitapata msaada. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweke imani yetu, tuweke matumaini yetu moja kwa moja kwa Mungu, na hatutakuwa na hofu. Na katika somo la pili, barua ya Paulo kwa Waefeso, Paulo anawaambia, anawaalika watu waishi ule wito ambao wameitiwa, waenende kuendana na ule wito ambao wameitiwa kwa upole na unyenyekevu, na tena wakamilishane katika upendo, wawe na umoja. Sasa anawasihi kwamba waishi ule wito walioitiwa kama Wakristo, kama wabatizwa, na ndicho ambacho sisi ndugu zangu wapendwa wa parokia Mtakatifu Akwino, Thomas wa Akwino, tunaalikwa tuishi wito ambao tumeitiwa, yaani kuishi vizuri Ukristo wetu. Katika ulimwengu wa Kwamba ni wapagani wanafanya mambo haya. Hapana, hata wale ambao wamebatizwa wanafanya haya. Wako watu ambao wanafanya ukatili kwa wengine, wako ambao wanafanya mauaji, wako ambao wanachukua mali za watu kwa nguvu, wako watu ambao wamezama katika hata ushirikina. Yaani mtu ambaye amebatizwa na anazama katika ushirikina. Kuzama katika ushirikina ina maana kwamba unaona kwamba mwanadamu ndiye anayeweza kusaidia, kwa hiyo unamweka Mungu pembeni. Ndio maana yake ya kuingia katika ushirikina. Unakuta wengine wanaenda kwa wataalamu wa kidunia, waganga wa kienyeji au gani hao, ambapo unakuta ni udanganyifu mtupu. Yaani mtu anamweka Mungu pembeni, anaamua kuweka matumaini yake kwa mganga. Labda mtu anatafuta kazi, hamuombe Mungu amsaidie, anaenda kwa mganga. Mtu labda ameugua, amuombe Mungu aponyeshe, labda anaenda kwa mganga. Au mtu anatafuta mchumba, amuombe Mungu, basi anaenda kwa mganga apate mchumba. Na huko unakuta masharti wala sio mepesi, masharti sio mepesi. Ambiwa lete lita 1 ya mate, sasa utapata lita 1 ya mate. Lete sijui kuku mweusi au si mbuzi mweusi, vitu namna hiyo, vitu vya ajabu ajabu ambavyo wanakutana navyo huko ambao wanaenda huko. Sasa Paulo anatuambia tuishi ule wito ambao tumeitiwa. Vya namna hiyo, yule ambaye amebatizwa, yule ambaye anajiita Mkristo, kwa kweli hivyo hapaswi kuvifanya, hapaswi kuvifanya kabisa, kwa sababu ni kinyume na huo wito, ni kinyume na Ukristo. Paulo amesisitizia pia kwamba watu wakamilishane katika upendo, katika upendo. Na jamii ambapo kuna upendo, jamii inaishi vizuri pale ambapo watu wanapendana. Na sisi kama wanaparokia ambao siku ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kushangilia somo wa parokia yetu, leo ni Jumamosi na sio Jumapili. Jumamosi ambapo ungekuta kama ni misa watakuwepo watu 5, 10, 20 basi, lakini ona umati wa watu ulioko hapa. Maana tunaambiwa kwamba tukae katika umoja na kupendana, hivyo Paulo anavyotusihi. Kwa kama wanaparokia hii ya Mtakatifu Toma wa Akwino, tupendane, tukianzia hata katika jumuiya ndogo ndogo, wanajumuiya ndogo ndogo wapendane. Katika ngazi ya parokia hivyo hivyo, kuwa na umoja, kupendana na kuwa na umoja, maana parokia haiwezi ikasonga mbele kama kutakuwepo na mafarakano, kama kuna umoja. Kama kuna umoja, parokia haiwezi kusonga mbele. Kwa hiyo Paulo anatukumbushia hilo, tuwe na umoja, maana ubatizo wetu ni mmoja, imani tuliyonayo ni moja, tunayemwamini ni mmoja, Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tupendane na wale ambao wanaotuongoza wako viongozi, paroko, kamati tendaji na kadhalika, alafu kuna waamini. Basi makundi yote haya lazima kushikamana, lazima kupendana, ili parokia yetu ya Mtakatifu Toma Akwino iweze kusonga mbele. Na pia Paulo akasema kwamba kila mmoja amepewa karama yake, Hizi mbalimbali ambazo Roho wa Mungu anatujalia ni kwa ajili ya kukamilishana. Kukamilishana. Mwenyezi Mungu anampatia mtu karama fulani kwa ajili ya faida ya jamii nzima, si kwa ajili ya faida yake, hapana, kwa ajili ya faida ya jamii nzima. Katika parokia yetu wako watu ambao wana karama mbalimbali. Kuna wengine ambao Mwenyezi amewajalia karama kuongoza. Basi na hao ambao wamejaliwa karama ya kuongoza, waongoze watu vizuri kwa ajili ya faida ya wale ambao wanaowaongoza, si kwa ajili ya faida yao binafsi, hapana, kwa ajili ya wanaowaongoza. Kuna wengine ambao wana utaalamu labda wa mahesabu. Mwenyezi Mungu amempatia karama hiyo mahesabu. Basi na hawa ambao Mwenyezi Mungu amewapatia karama hiyo, watumie karama ile kwa ajili ya jumuiya nzima. Kwa hiyo utakuta mtu namna hiyo, labda anakuwa katika kamati labda ya fedha, anatumia kile kipaji chake cha mahesabu na kadhalika, anaweka mahesabu vizuri na mambo yanaenda vizuri. Basi ni jambo jema. Kwa hiyo karama yake ile ametumia kwa ajili ya jamii hii ya parokia hii ya Mtakatifu Toma wa Akwino. Kuna wengine ambao labda ni walimu, walimu wanafundisha na wengine wanastaafu. Sasa mwalimu ambaye amestaafu anafanya nini baada ya kustaafu? Na karama hiyo anayo, basi mwingine anasema kwamba ngoja mimi nisaidie hata kufundisha dini shuleni, ngoja mimi nisaidie katekesi parokiani, vitu vya namna hiyo. Mwenyezi Mungu amekupa karama hiyo ili wafaidie wengine. Kwa hiyo tutumie karama hizo. Hayo wengine Mwenyezi Mungu amewapatia uwezo zaidi kushinda wengine, uwezo kiuchumi kushinda wengine. Basi na lengo la Mwenyezi Mungu ni hilo kwamba huyu ambaye alichonacho zaidi amfaidie mwingine. Basi hao wanaalikwa pia watoe kwa ukarimu katika maendeleo ya jamii yetu hii ya Kipunguni, katika parokia hii ya Mtakatifu Toma wa Akwino. Na katika Injili tunaona Kristo akiwa chomboni pamoja na wafuasi. Chombo kwenye maji kinapigwa upepo na karibu kinazama, na Kristo yuko ndani amelala, amesinzia. Na wale wafuasi wake walikuwa chomboni wanaona wanavyohangaika, wanamwendea Kristo, wanamwamsha, wanamwambia si kitu kwako, sisi tunaangamia, si kitu kwako. Na Kristo akakemea upepo na ile bahari, mambo yakatulia, na akamwambia hamna imani bado. Na wenyewe wakamshangaa, nani huyu ambaye hata pepo na bahari vyamtii? Ndugu zangu, kuna cha kujifunza hapo. Maisha yetu yana changamoto nyingi nyingi sana. Katika changamoto hizi unakwenda kwa nani? Unakwenda kwa nani? Hawa wafuasi walienda kwa Kristo, wanamwamsha, tunaangamia.
Zangu, twende kwa Kristo. Ni magonjwa, unatafuta kazi, maisha magumu katika ndoa, maisha magumu kazini, pengine kiuchumi hali ni mbaya, huna hata chakula. Nenda kwa Kristo, mwambie Kristo, ninaangamia. Atakemea yale ambayo yanakutisha na utabakia salama. Ndugu zangu, tusiende kwa mtu mwingine, tumkimbilie Kristo. Wapendwa, leo tunafanya kanisa kufanya kumbukumbu ya Mtakatifu Toma Akwino, padri na mwalimu wa kanisa. Kwetu sisi hapa Kipunguni sio kumbukumbu, ila ni sherehe. Ni sherehe kwa sababu ni somo wa parokia yetu, ndio maana tumekusanyika wengi namna hii. Huyu Toma alikuwa mtu wa namna gani? Mtu wa namna gani? Tomaso au Toma alikuwa mtawa katika shirika la Wadominikano. Naye Tomasi akiwa kama mwanafunzi, alikuwa ni mkimya sana. Hakuwa ni mtu wa kuongea ongea kama wanafunzi wengine, alikuwa ni mkimya kimya kabisa. Lakini ukimya ule ulikuwa na maana. Anakaa kimya, lakini kumbe anatafakari. Mkimya, lakini akilini mwake anatafakari. Sasa ule ukimya ulifanya wenzake waanze kumtania, wakawa wanamwita ng'ombe dume bubu. Ng'ombe dume bubu, yaani yupo tu. Na siku moja wanasema wakiwa darasani aliulizwa swali na jinsi alivyojibu wenzake wote wakabaki wanashangaa, huyu ng'ombe dume bubu ameweza kujibu kwa usahihi namna hii? Wakabaki wanashangaa. Na mwalimu wake Mtakatifu Alberto aliwaambia wale wanafunzi wenzake kwamba bado kidogo huyu ng'ombe bubu sauti yake itavuma pote ulimwenguni, bado kidogo sauti yake itavuma.
Njia panda, amsifu Tomaso ambaye ana akili nyingi, ama amsifu Bonaventura ambaye ameonyesha unyenyekevu wa hali ya juu? Huyo ndio Tomaso. Na Tomaso tunaambia kwamba ameandika vitabu vingi vya falsafa na teolojia, na kuna kitabu kimoja ambacho kinasifika sana ambacho ni ufupisho wa mambo ya falsafa na teolojia ya kanisa, Summa Theologiae. Aliandika hicho ambacho kinaonyesha jinsi gani huyu mtu alivyokuwa na upeo wa ajabu. Huyo ndio Tomaso ambaye ni somo wetu sisi wanaparokia hii ya Kipunguni. Basi ndugu zangu, yapo mafundisho mbalimbali ambayo kanisa linatupatia kutokana pia na maandiko ya watu mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu amewapa karama za kuandika. Haya tusiache kuyasoma, tuyasome, yatatusaidia. Ukiacha Biblia Takatifu, kuna vitabu mbalimbali ambavyo tuna maisha ya kiroho, maisha ya kiteolojia vimeandikwa na wataalamu. Pia tuwe na moyo wa kuvisoma. Kwa bahati mbaya, Watanzania tuko wavivu sana katika kusoma vitabu, tuko wavivu sana sana sana. Tunaweza tukapenda kusoma mambo ya udaku udaku kwenye magazeti, labda udaku udaku huko, lakini mtu ameandika kitabu mambo ya teolojia na nini, mambo ya katekesi, huko hatuendi huko. Hapana, tusome tu mambo ya udaku, tusome pia mambo ya teolojia, mafundisho mbalimbali ambayo yametolewa na wataalamu katika mababa wa kanisa kama huyu Toma wa Akwino. Tuyasome pia, yatatusaidia kuendelea kukua kiimani. Basi ndugu zangu wapendwa, wanaparokia hii ya Kipunguni, katika ibada ya misa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema zake, tushikamane, tuendelee kushikamana kuwa wamoja, kuanzia paroko, paroko msaidizi, kamati tendaji na sisi kama wana. Maana sherehe hii ya leo inaonyesha ule umoja wetu. Tunamshangilia Tomaso, lakini pia inatuonyesha ule umoja tunao kama wanaparokia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuunganisha pamoja kama wanaparokia, na tumuombe Mwenyezi Mungu abariki yote ambayo tuna mpango ya kuyafanya kama wanaparokia. Mfano kama mradi huu kubwa wa kanisa, kanisa ambalo litakapokamilika basi itakuwa mojawapo makanisa ambayo ni mazuri yenye kupendeza. Sasa bila kushikamana kwa kitu